Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Leo nakuletea elimu jarab sana na inaweza kukusaidia kwenye maisha yako na ikakupiga taf sana. Na kama mtu mwenye shida mbalimbali kama hizi, mwenye matatizo mbalimbali kama haya, basi unaweza kusaidika kwa jambo hili ambalo nitakalo kwambia. Kwa wale watu wenye matatizo ya kichwa, unajua kichwa ndiyo kama element yenyewe, ndiyo maisha ya mtu. Kichwa ndo indicator, kichwa ndo kinajulisha mambo yote. Kama kuna tatizo lolote kwenye mwili, lazima kichwa kitatoa mawasiliano. Mawasiliano yenyewe ni kuuma. Kama kuna UTI utasikia kichwa kinauma, kama kuna malaria utasikia kichwa kinauma. Naongelea hapa ni kile kichwa ambacho kinakuja bila sababu. Unakuta mtu humwi malaria, humwi UTI, humwi nini, ila kichwa kinauma. Kwa wale watu wenye misongo ya mawazo, kwenye wale watu wenye matatizo mbalimbali ambayo yanawasumbua. Nachokiongelea hapa ni kichwa. Kichwa ambacho kinakuwa kinasumbua. Kuna watu wana vidonge ndani, kazi yao wenyewe ni kutuliza maumivu ya kichwa. Yaani dakika 2, 3, masaa mawili matatu, kichwa kinamuuma, kachukua kidonge, katumbukiza mdomoni, kanywa na maji ili kupunguza yale maumivu ya kichwa. Naongelea maumivu ya kichwa hayo ambayo nayaongelea hapo. Sasa utawezaje kujitibu maumivu ya kichwa kutumia mikono yako? Wewe hapo unanitazama, naomba unifuatilie mimi Dr. Omari, bingwa wa matibabu, bingwa wa miti. Ila leo nataka nikwambie, nataka leo ujitibu kupitia mikono yako wewe mwenyewe, kujitibu maumivu ya kichwa. Kichwa waga kinasumbua watu wengi. Kichwa kinasababisha mtu anakuwa kama teja, kwa sababu hawezi kupunguza maumivu ya kichwa bila kuchukua kidonge na kunywa. Hawezi kupunguza maumivu ya kichwa. Utawezaje kupunguza maumivu ya kichwa kwa kupitia mikono yako mwenyewe? Leo nitakupa masomo matatu, nitakupa elimu tatu ambazo zitakusaidia wewe kutoa maumivu ya kichwa na kukusababishia wewe kuto kutumia tena hivyo vitu ambavyo unavitumia ili kutibu maumivu ya kichwa. Utawezaje kujitibu? Taanza na jambo la kwanza ambalo ukitumia hakika litakusaidia sana. Litakusaidia sana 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 sana. Ukiangalia hapa kuna tundu mbili za pua. Hizi ni tundu mbili ambazo zinatumia kwa ajili ya upumuaji. Ili uanze kujitibu kichwa ambacho kinakusumbua, ziba tundu lako la kwanza la pua ndani ya dakika 5. Sawa. Ukishaziba ndani ya dakika 5, unakaa mpaka dakika 5, unahakikisha kwamba hizi dakika 5 zimefika. Amia tundu la pili. Na ili tena tundu la pili, kaa ndani ya dakika 5. Sawa. Hakika kama ulikuwa unasumbuliwa na kichwa, kichwa kina maumivu yanatoka kabisa. Ila hakikisha unavyofanya hicho kitu mwili wako uwe umerelax. Yaani uwe umerelax kichwa chako, mwili wako wote yaani umeuachia. Si unafanya huku kandamiza taratibu, si kwa maumivu, taratibu, taratibu. Hakika ndani ya zile dakika 10 unakuwa umetoa kabisa maumivu ya kichwa. Jambo la pili au elimu ya pili, kutibu maumivu ya kichwa. Kutibu maumivu ya kichwa ni changamoto sana. Watu wengi wanaumia sana kutokana na tatizo la kichwa. Kichwa kinasumbua watu wengi. Kichwa unapunguza tu maumivu, na ukizoea zile dawa ina maana kila siku kazi yako ni kuchukua vidonge kwa ajili ya kupunguza maumivu ya kichwa. Jambo la pili, unavyoona hizi hapa, hizi nyusi hizi. Sawa. Hapa katikati hapa. Nadhani unapoona hapa katikati. Sawa. Paminye kidogo. Sawa. Ndani ya dakika kama 5. Paminye si sana, pinya tu kawaida ndani ya dakika 5. Minya ndani ya dakika 5. Hakika utaona maumivu yamekata kabisa. Yaani maumivu yametoweka kabisa kwenye kichwa chako.
Jambo la tatu na la mwisho, japo yako mengi sana kwa ajili ya kutoa maumivu ya kichwa, ila leo nakuletea matatu tu ili uondokane na haya matatizo ya kutibu kichwa ambacho kinakusumbua kila siku, na umekuwa ni mtumiaji mzuri wa vidonge ili upunguze maumivu ya kichwa. Jambo la pili ni la tatu ni hivi vishimo. Nadhani unaviona hivi vishimo hapa, hivi vishimo vya chini ya mashavu hapa. Yeah. Hivi vishimo viminye kwa pamoja ndani ya dakika 5. Yaani usiminye sana ukapata maumivu, minya tu kidogo. Ndani ya dakika 5 tuliza, relax mwili wako ndani ya dakika 5. Hakika kichwa kinakata kabisa. Kama ulikuwa unasumbuliwa na kichwa, hulali kwa sababu ya kichwa, kichwa kinakusumbua. Haijalishi ni kichwa cha namna gani, kwamba ni kichwa cha upande mmoja, kichwa cha hapa, kichwa cha huku, kichwa cha chini, kichwa cha huku, kichwa mradi kinaitwa kichwa, maumivu ya kichwa. Ila kuna vichwa tofauti tofauti. Kuna kichwa ambao umetumia jini cheketu. She utasema Dr. Omari, mbona sijatibiwa, sijapona? Jini cheketu bwana, kazi yake ni nini? Kupandikiza maradhi kwenye mwili wako. Utatupiwa jini kwa ajili ya kupandikizia maradhi, utapandikizwa vitu vichafu kwenye mwili wako kwa ajili ya kupandikizwa maradhi. Kichwa kitakuwa kinauma, utatumia madawa, utaenda hospitali kupimwa una ugonjwa, utatumia hili somo niliyokupa, hii ni zaidi ya dawa, utajitibu, utaona hakuna. Basi muone daktari wa mitishamba, hakika atakusaidia, hakika atakusaidia. Mimi ni mtaalamu wa mitishamba, natibu kutumia mitishamba na pia natoa elimu kama hizi za kutibu kupitia mikono yako mwenyewe. Kuna dawa nyingi sana za mitishamba za kutibu kichwa, lakini kuna watu wengi watakwambia huu ni mti gani? Mimi mbona huo mti siujui shehe wangu. Shehe wangu mimi niko Kongo, sasa mimi nitajitibuje kutumia hizo dawa ambazo umenitajia, na hizo dawa mimi siwezi kuzifikia. Hizo dawa shehe wangu ni shilingi ngapi mpaka kuja huku Kongo? Kutoka tu huku Kongo nauli mpaka kuituma kule kwa ndege au kwa basi, nauli unamtajia dawa, labda utamwambia dawa bei kadhaa. Ile nauli tu ya kutuma mzigo mpaka kumfikia kule kwa ajili ya kutibu kichwa ni pesa nyingi sana. Ile nauli tu ambayo itatumika, lakini utajitibu kutumia mikono yako mwenyewe, nchi yoyote uliokuwepo, dunia yote uliokuwepo, kupitia mikono yako utajitibu kichwa na kichwa chako kitakuwa sawa. Ila ukiona unajitibu kupitia mikono yako na haujapona, na ukipima labda UTI hauna, sijui hauna hayo maradhi yote, basi hakikisha nenda unamuona daktari ambaye ni mtaalamu wa mitishamba anayejua masuala ya kidunia. Basi tambua wewe una kiumbe kichafu kwenye mwili wako, na hakika utakutana naye na utatibiwa na utapona. Ila kabla hujakutana naye, hebu jitibie kwanza, utaona matokeo mazuri na utafurahishwa na hii tibu ambalo nalo kupatia. Sitaki kuongea mengi, nahitaji ufurahie kukutana na mimi Dr. Omari, mtoto wa Urambo Tabora, kijiji cha Ukondamoyo. Kunipata kwangu mimi ukiwa popote duniani, nchi yoyote, mkoa wowote, wilaya yoyote, nitafute kwa kupitia namba, bonyeza alama jumlisha 255 68 45 41 887. Mimi ni Dr. Omari kutoka Urambo Tabora. Usisahau kusubscribe akaunti yangu kwa vipindi vijavyo, kwa kukupa tiba ukiwa nyumbani kwako, kwa kuonesha miti na tibu maradhi tofauti tofauti, na kukuonesha njia za kupata mafanikio. Kila kitu ambacho kinachowezekana kuhusu binadamu, basi onana na Dr. Omari kwa kupitia namba hizo nilizozitaja, au toa comment chini pale, mimi nitakujibu. Nifuate WhatsApp, mimi nitakujibu. Nipigie simu kupitia namba hiyo, mimi nitapokea masaa 24. Mimi niko hewani. Ukiniona niko busy, simu inatumika, basi tambua nipo naongea na wagonjwa wengine, kwa sababu hii ni namba ya watu ambao wanahusika na masuala ya matibabu. Ukinipigia simu hii, basi hakikisha unaongelea masuala ya tiba, si kwa ajili ya kuniuliza maswali mengine. Ukiniuliza masuala ya tiba, mimi nitakujibu kimatiba.
Kwa sababu kuna watu wengine sasa hivi wananipigia simu na kuanza kuniuliza maswali ambayo hayako kwenye msingi na tiba. Niulize maswala ya tiba, niulize maswala ya kidaktari, nitakujibu maswala ya kidaktari. Inshallah. Mimi sitaki niwachoche sana. Naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Asante sana. Karibuni nyote. Nawapenda